Kwa tumeanza kujadili ni namna ambavyo kuna njia ambazo tulitangulia mbele kabla ya kuanza nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimejitokeza sasa hizi baada ya majibu ambayo tunayaona kwamba mara unasikia kwamba hatutatumia msimu huu, mara msimu unaokuja pia ni probability kwamba uwezekano ni mkubwa zaidi wa kutokuwepo. Kwa hiyo maana yake yote inatukumbusha kwamba kila kitu tunapotaka kukifanya lazima tufuate njia ambazo ni sahihi zaidi, yaani kujua kitu gani cha kuanza, baada ya kufanya cha kwanza kije kitu cha pili, cha tatu mpaka zoezi linakamilika. Sasa kwenye hii issue ya VAR, maana yake kitu cha kwanza kabisa ambacho sisi kama taifa ambacho tubidi tuanze nacho. Umeona leo alivyotoka kuongea kwamba hatuna wataalamu. Kwa hiyo maana yake tayari umeshaleta mitambo ya watu wa kurani hiyo mitambo hawapo. Tena sasa tu unaenda uingie tena kuanza kutafuta watu. Kuanza tena kufanyaje? Kuanza kwenda kufundishwa. Kwa hiyo maana yake tungeanza kwanza stage ya kwanza labda kuwa na ABC za expert ambao watakuja kufanya hili jambo, wawe na uelewa, wafundishwe. Alafu ikija unajua kabisa tayari competent na stage ya kuweza kuanza. Hilo jambo la kwanza ambalo ni la msingi sana la kuzingatia. Kwa hiyo hapa inatukumbusha kwamba wakati mwingine kwenye ufanyaji wa mambo, yani inawezekana ukawa na elimu kubwa sana, lakini pia ukateleza. Maana unajua hapo unaongelea watu ambao mpaka jambo linapita, maana yake ni watu ambao smart, lakini unaweza ukaangalia ni namna gani unaweza kusema pale ilipaswa isiwe hivi, ilipaswa iwe hivi. Kwa hiyo mimi naona kabisa bado hata hiyo 2025 na 26 pengine bado uwezekano si utakuwa ni mdogo kama ambavyo amesema Rais, lakini na pia mimi kwa ukazia tu Musa, yaani ninaendelea kuamini kwamba VAR sio kitu muhimu zaidi cha kuanza nacho.
Okay.
Yaani kuna vitu vingine vya msingi zaidi vya kuvitengeneza ambavyo kwa namna moja ama nyingine vitatusogeza zaidi kupanda kwenye viwango vya mpira wa Afrika, especially kwenye club level. Alafu hiyo iwe kama added advantage kuwa na VAR. Yaani ije kuwa kama faida ya ziada baada ya ligi yetu kuwa bora kutokana na nini? Na sehemu nyingi ambazo timu zitakuwa zinacheza zitakuwa na urafiki wa kuweza kucheza mpira ambao mwalimu